Sio na nia njema wa Mwanza wakasema kwamba daraja letu la JPM Magufuli linasuasua, haliendi vizuri. Sisi tumefanya ukaguzi na mheshimiwa mwenyewe ameshafika akafanya ukaguzi, amejionea kwamba daraja linaenda kwa kasi. Sasa hivi tuko 63% na mkandarasi anafanya kazi usiku na mchana, na tunatarajia daraja litaisha kwa muda uliokusudiwa.
Tumekaa na kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa, tumekaa na mkandarasi, tumekaa na viongozi wa TANROADS hawa, na nimewahakikishia kwamba watu waendelee tu kudokoa kama wanataka, lakini tutakapowakamata hilo litakalowapata wasilalamike, kwa sababu huyo sasa tunaingia naye vitani ni adui wa Tanzania. Wewe unaiba darajani hapo, unaona unamwibia mtu, unamwibiaje Mchina wakati daraja ni letu sisi? Juzi nililetewa taarifa kwamba kuna malalamiko ya watu wa Busisi Kigongo kwamba daraja haliendi na kwamba wanaona mradi umesimama. Nikakaa nikawaita wakandarasi hao wa China wakaja, na baadaye nikamwita Engineer Ambrose, meneja wa TANROADS kwa mkoa wa Mwanza. Nikapata taarifa zao, lakini na mimi nikapita kimya kimya kwenye daraja na watu wangu, tukaja kuangalia maendeleo ya ujenzi, na mpaka dakika hii katika 100% daraja limeshafika 63%. Sasa ili daraja kwa ukubwa wake, watu walianza kuleta maneno kidogo, daraja litamshinda mama. Daraja halijamshinda mama, na mama anaupiga mwingi sana, na daraja limefikia 63%. Daraja lilichelewa kwa sababu ya vitu viwili. Moja, huko vinakotoka mavyuba na nini na nini, huko China kulikuwa na macovid na kadhalika, likachelewa kwa muda mrefu kidogo. Ule utaratibu ambao tunapata vifaa ukachelewa, kwa sababu kule kwenye uzalishaji huko China na wapi ratiba zimechelewa. Kwa hiyo na wao ufikishaji wa vifaa vimechelewa.